Hii ni KB TV Online. Backlash.
Naam, naitwa Isaac Stume Ladi, mtangazaji wa KB TV Nyarugusu Camp. Leo kwenye kipindi chetu cha Tujuze tuko na wenzetu wa The Dragon Music ambao tutakwenda kupiga nao story, watatujuza kile ambacho wanakutana nao wenyewe kama wanamuziki pia na changamoto ambazo wanakutana nazo kwenye uimbaji wao. O, ngoja tuanze na salamu afu mengine yatafuata. Braza, mambo vipi?
E, fresh.
Unaitwa nani? Ni mara yako ya kwanza kwenye kamera za KB TV?
Okay, kwa jina naitwa Promise.
Ndio.
Yeah.
Oh, Promise. Ili jina ndo la baba na mama au ndo majina ya muziki?
Ya ndo lenyewe hivyo.
Ndio.
Eh.
Oh, vizuri sana. Braza, mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani? Ni mara yako ya kwanza kwenye kamera za KB TV?
Mimi naitwa Idrisa Mnyama Mkali ile mbela mucho tale ndoko.
Ndio. Vizuri sana. Braza, mambo vipi?
Aya, shwari kabisa.
Unaitwa nani? Ni mara yako ya kwanza kwenye kamera za KB TV?
Anaitwa Faza Boy.
Faza Boy.
Ndio.
Kwa nini ukajiita Faza Boy sasa?
Ndo nilivyotaka tu.
Ndio.
Ah,
Oh, ili Faza Boy walikupa na mashabiki zako au ulijipanga mwenyewe?
Walinipa na braza yangu.
Braza yako.
Ah,
Oh, hujawahi kumuuliza hata siku moja kwamba kwa nini umeniambia jina kama hili? Kipi kinasababisha wewe uniite Faza Boy?
Ni siku moja kidogo nimuulize, lakini hakuniambiaga kwa vitu vingi vingi.
Ndio.
Ndo tukaishiana hapo, nikaenda kivyangu na akapita kivyake.
Ndio.
Lakini hadi hivi sijamuuliza, lakini tajaribu jaribu.
Ndio.
Ah,
Vizuri sana. Na ni kwenye pitapita zangu mtandaoni, kati ya nyie yupi ambaye anaweza kuniambia neno lolote lile kwenye Biblia? Kati ya nyie neno lolote lile ambalo amelikariri kwenye Biblia?
Yaani kikweli hapo kwenye Biblia bado kabisa sijawahi kusoma.
Ndio.
Yeah.
Hivi wewe uendagi kanisani, labda hujawahi kuimba kwaya?
Kanisani nafika ila mambo ya Biblia unajua sometimes sana saa nyingi huwa nakaa tu kwenye mziki tu.
Ndio.
Yeah.
Oh, lakini Biblia nini, labda hata kuimba kwaya bado hujawahi kuimba?
Kuimba kwaya bado kabisa.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Na kipi kati ya vile ambavyo ukikutana navyo sasa wewe kama mwanamuziki hutaki kuvisikia visemwe karibu yako?
Kama kunisema kivibaya yani.
Kivibaya kwamba sauti yake huyu jamaa hajui kuimba, kitu kama hicho, au uje uambiwe kwamba huyu ameshindwa na mtu fulani, kwamba wewe ukipita pale unaambiwa follow amemfunika yule jamaa hajui kuimba.
Yeah. Yani hapo hivyo ndo staki kabisa yani. Kwa sababu na mimi najiamini katika mziki.
Ndio.
Yeah.
Hivi malengo yako ni yapi katika muziki?
Katika mziki malengo yangu yani ni kukuza sanaa ya wengine ambao watakuja kunifuatia huko nyuma.
Ndio.
Yeah.
Hivi kuna wanafunzi wangapi ushawafundisha?
Bado ni mmoja tu.
Oh, na ni kipi ambacho ameshakifanya ukasema kwamba alichokifanya pale nilikipenda sana?
Yeah, katika mziki wake aliyoutoa.
Ndio.
Yeah.
Unaitwaje huo muziki?
Mwelekazi.
Mwelekazi.
Yeah.
Ndio. Na yuko kwenye kundi gani au anajitegemea?
Mwenyewe tupo naye kwa sababu ameshajiunga na sisi.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Ila hajawahi kutoa wimbo na nyie?
Ameshawahi.
Ndio.
Yeah.
Wimbo unaitwaje? Labda watu wanaweza kataka kuona kweli mwanafunzi ya ule jamaa tukamuone kwenye muziki fulani.
Yani ndio hii ambayo niliyoiongelea hapa, Mwelekazi.
Mwelekazi. Yeah.
Yeah.
Hiyo Mwelekazi imeandikwa kwa Kiswahili ama kwa Kibembe?
Kwa Kibembe.
Kwa Kibembe.
Yeah.
Kwa nini sasa nyie mnapenda kuimba nyimbo nyingi kwa Kibembe, au hata kama utauimba wimbo au vesi moja kwa Kiswahili lakini mpaka vesi ya pili kifuata iwe kwa Kibembe?
Unajua tunafuatana na mila.
Ndio.
Yeah. Tunafuatana na mila kwa sababu ukiangalia mziki wa sasa hapa kambini, Kibembe ndio kinatusua kabisa.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu ni mila yetu.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Hivi nyie hamjawahi kufikiria labda kufanya wimbo na mwanamke ndani ya group lenu?
Mwanamke tutafanya naye tu ikiwezekana, labda hizo siku za mbeleni hapo.
Ila ameshakuwepo.
Bado nasikia sikia tetesi kwa wanangu hapa eti mwanamke yupo, ila mimi sijamuona.
Ndio.
Sijamuona mwanamke, lakini tutamtafuta tu.
Ndio.
Ndio.
Hivi wewe unafikiri kwamba mkiwa na mwanamke kwenye bendi moja ama kwenye group moja ndo kutusua kabisa?
Kuwa na mwanamke kwenye bendi moja sio ndo kutusua.
Ndio.
Kutusua tu ni kujituma sana.
Ndio.
Mambo kama hayo, lakini sio kuwa eti mko na mwanamke ndo kutusua, hapana.
Ndio, naona kwenye Bore kwa nani yuko mle Shani Bebe Star, na kwenye nini Bore kwa yuko nani yuko Rebo Queen mle, na kwenye Gwagude yuko Shani mle ndani. Uoni kama ndo nyimbo ambazo zina trend kwa hapa kwetu?
Naona hivyo, hizo ndo nyimbo zina trend.
Ndio. Unaona sababu ni kwamba wale madada walikuwemo ndo maana imetrend au vipi?
Ya, inawezekana kwa sababu hapa kambini tulikuwa tujazoea sana kuona wanawake wanaimba na nyimbo za Bongo Flava. Labda hicho kinaweza kikawa kinasababisha nyimbo za hapa kambini zina trend, inawezekana hivyo, ila mimi sioni sababu eti kwa sababu mnamtia mwanamke ndo nyimbo ina trend, hapana. Ila kuna mchango fulani tu pale unaweza ukamweka mwanamke na nyimbo ina trend kama hivyo tu. Yeah.
Sawa, vizuri sana. The Dragon Music. Mna nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Kwa sasa hivi tuna nyimbo 4.
Nne. Ni nyimbo ngapi ambazo mshafanyia video?
Nikizani ni wimbo mmoja tu ambao tushafanyia video, lakini zingine tuko kwenye maandalizi ya video.
Ndio. Ndio. Vizuri sana. Kati ya hizo nyimbo ambazo mnazo ni wimbo gani wewe ambao ukiuimba unasikia raha?
Wimbo ambao nikiimba nasikia raha, najua hii ni ya mwelekazi tu, nikiimba tu anajisikia furaha furaha kidogo hivi.
Unaweza ukawaimbia watazamaji wetu wa KBTV hata kidogo na wenyewe wasikie raha kama ile ambayo unaisikia wewe.
Nitaweza nikaimba kidogo tu kwa sababu mimi ndo rapa mwenyewe.
Ndio, waimbie basi.
Umya mtema mwana wa amongo bale bachana byose bile byeta onajilila tule mwana wa mlomo mya mtema ulembo chia mlo ale mshibeni kama hivyo tu.
Ndio, vizuri sana. Na wewe kama rapa mle, hivi hapa kambini unawafahamu marapa wangapi?
Hapa kambini marapa ambao nafahamu ni warapa kama watatu hivi tu.
Ndio. Oh, labda unaweza kuwataja watazamaji na wenyewe wakapata hata nani hapo hapo.
Kedi Nyama, ule rapa mwingine kama Tu Music pale.
Ndio. Ndio. Dalton Gwiji.
Dalton Gwiji na nani yule wa Tigers anajiita Itengote hivi Ngote yule.
Ndio. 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 Yo, kati ya hao yupi unaona mwaka huu anaweza kachukua tunzo bora ya rapa bora wa mwaka huu?
Kati ya hao naona kama Dalton Gwiji tu.
Ndio. Na
Wengine wote naona tu wanafulia fulia kidogo hapo.
ndio. Hivi wewe ushawahi kumsikia Emoda?
Moda nishawahi kumsikia.
Kazi zake zikoje?
Nikisikia Moda anakuwaga anapiga vizuri, lakini maneno yake mimi kuyasikia inaga kazi sana.
Ndio. Ndio. Ndio maana ukamtoa kwenye zile listi ya wale watu ambao wewe unawaamini kwa sababu maneno yake mengine huyasikii.
Lakini vitu vingine ilikuwa sikukumbuka Moda wala nini.
Ndio. Kitu kama hicho. Na ni vizuri sana. Hivi una lipi sasa la kuambia mashabiki wa The Dragon pia na mashabiki wa KBTV?
Mashabiki hawa watanivumilia kidogo, lakini nipo tu.
Ndio. Kitu kama hicho.
Nakuja njiani na mimi watanisikia tu.
Ndio.
Na watanizoea.
Ndio. Vizuri sana. Hivi The Dragon ilianza mwaka gani?
The Dragon tulianza mwaka huu.
Ndio.
Yeah.
Oh,
Bado ni kundi, bado kingali mwanzo kabisa yani.
ndio.
Yeah.
Hivi meneja wenu mna lipi la kumwambia labda kuhusiana na hizi nyimbo ambazo mmesema mnaziandaa?
Yaani meneja wetu tunaweza tukamwambia yani hongera tu kwa alilolifanya kwanza.
Ndio.
Yeah. Na atatupenda tu wala hatukata tamaa.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Hivi kuna lipi sasa la kuambia mashabiki wategemee nini kutoka kwenu, kitu kama hicho?
Sisi tutaambia kwanza mashabiki wategemee video ambayo inakuja hapa ya Mwelekazi tu.
Ndio.
Waisubiri hiyo video.
Ndio.
Ni video kali sana ise.
Ndio.
Ndio.
Ukisikia ile neno la Ebembe to the world, wewe unachukulia nini akilini mwako?
Ebembe to the world, yani kibembe duniani kama ninavyojua mimi.
Ndio, sasa wewe ukilisikia wewe linakupa akili gani? Yaani linakupatia mawazo gani wewe ukilisikia mtu analiongea?
Linanipa mawazo gani?
Ndio.
Ebembe to the world inanipa tu mawazo tu, yani sijui niseme Ebembe to the world, yani inanipa yani kibembe, yani tunaweza tukaimba kibembe na tukipeleke sehemu za mbali huko Makabila tofauti tofauti, labda hivyo tu mimi naweza nikaelewa kwa.
Una kwenye yale malengo ya kukipeleka Kibembe mbali umo ndani yake?
Yani mimi nipo sana. Alafu mimi nitakuja kuwa star wa tatu hapa kambini, nitakuja kuzingua watu sana.
Na kwa nini usiwe wa kwanza?
Wa kwanza kwa sababu kuna watu ambao wameshanitangulia na mimi bado kabisa, inabidi tu wale wao wa kwanza kwa.
Ndio. Hivi kati ya Nyago na Folo yupi mkali zaidi?
Folo siku hizi naona anakuja vizuri sana ise.
Ndio. Sasa wewe umesema wale waliokutangulia, mbona Nyago alimtangulia Folo na Folo sasa hivi anafanya vizuri? Kwa nini wewe waliotangulia usiwashinde?
Sasa mimi siwezi nikajiweka wa kwanza na sijajulikana, ila nikijulikana mimi naweza nikajiweka wa kwanza, lakini kwa sasa hivi mimi siwezi nikajiweka wa kwanza.
Ndio. Vizuri sana. Na tuko mbele ya kamera za KBTV. Nafikiri wote mmesema wimbo wenu wa Mwelekazi, sijui unatoka lini?
Wimbo wetu wa Mwelekazi hatujapanga siku ya kuitoa kwa sababu bado uko kwa director kule ana edit. Akishaumaliza tukienda kucheki tukiona ushakuwa fresh, hapo ndo tutapanga siku ya kuutoa sasa.
Vizuri sana. Na labda kidogo kidogo tuchukue muda kidogo, maana unatakiwa kuwapa uondo wale ambao wanakuangalia kwenye kamera za KBTV wa kile ambacho mnakiamini na mnakisema kama Mwelekazi ni wimbo ambao tutakuja kuona ambao ni mzuri kama vile mlivyotuhadisia, lakini muwape verse kidogo kidogo tu watazamaji wetu humo ndani ili wapate kwanza uondo kidogo na wategemee au wabaki wanasubiri kile ambacho mmewaambia kwamba hivi karibuni kitatoka.
Sijaelewa swali, ingebidi.
Ndio nasema muwape vesi kidogo kidogo kwenye ule wimbo wa Mwelekazi au Mwele Achi, kwa sababu sisi tunatumia sana Kibembe na nafikiri nyie mmeuandika hivyo hivyo Mwele Achi, kitu kama hicho, kwamba muwape vesi kidogo kidogo wategemee sasa baada ya kile ambacho mtawapa vesi, wabaki wanavumilia kwamba huu wimbo tunatakiwa kuusubiri kwa muda ule ambao umepangwa na tuje tuuone.
Aha, chuchuchu chuchu shisameye mkachele bana taba muchwa bahanwa mwele achiwalo cha abule mikenge beni mishinga beni shi eta wachuba wachubola shi eta fioto o ete nyoko na misao yose nobisula itoma mwai anetalatala aete wabunjwa na baga, yani kuchu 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 wa meso tomo tomo kama hivyo.
Ndio, vizuri sana.
Okay. Mwele achiwane tale na mikenge yangene. Mwele achiwane tale na mikenge yangene. Ayo ya ayo ya mwele achiwane. Ayo ya ayo ya mwele achiwane. Ay mwele achiwane tale na mikenge yangene. Mwele achiwane tale na mikenge yangene. Kama hivyo yani.
Poa poa. Kule location mlifanya kazi na video queen wangapi?
Ni mmoja tu yani.
Oh, jina lake labda?
Jina lake kikweli sikuweza kulijua.
Ndio.
Yeah.
Hivi kati ya nyie na director yupi alimtafuta huyo video queen?
Ni director Sebastian.
Ndio. Ni ugumu gani mlikutana nao sasa kule kwenye location ambako mlifanya kuingia location mara yenu ya kwanza? Kuna ugumu gani mlikutana nao?
Ugumu ambao tulikutana nao kule kwa sababu location yenyewe ilikuwa ni jana. Tulikuwa tuna shoot hivi bado tunaanza anza tu, tukaona gari la makazi linaelekea tule nani kule ambako tuliko. Ikabidi tu watu wote wakimbie kabisa, yani tulikimbia sisi wote. Huo ndio ugumu ambao tulikutana nao kule location.
Watu wengi wanasemaga mara ya kwanza nilikuwa naogopa kamera na mambo mengine kama hayo. Wewe ukukutana nayo?
Mimi kukutana na kamera, mimi sikuogopa kamera nini, lakini najua tu ndo mara yangu ya tatu mimi kukaa mbele ya kamera.
Kwa hiyo unakuwa na uzoefu fulani hivi.
Naanza enda nazoea kidogo kidogo.
Ndio.
Kama wengine tu.
Ndio. Watu wanasema mbona huyu rapa kama muoga muoga hivi ataweza kurap kweli?
Sio kama muoga muoga, lakini tu ni mazoea tu.
Ndio.
Sipendi kusema, sipendagi sana kusema sema na watu sijui nini.
Ndio.
Pale sehemu vingi vingi pale watu wakiwa nikaa eti nikipita watu
Nini, kwa hiyo unakuwa hutaki kuongea ongea sana. Kitu kama hicho. Na hivi hujui kwamba marapa wanasifika sana kwenye kuongea?
Bado sijajua hilo.
Ndio. Vizuri sana. Na ni kipi sasa cha kuwaambia mashabiki wa KBTV? Pia uwape siku labda nini wategemee kutoka kwenu The Dragon Music, kitu kama hicho, na pia usisahau kuwaambia wasisahau kusubscribe channel yenu ya The Dragon Music huko YouTube. Pia wasisahau kusubscribe channel ya KBTV ili wawe wa kwanza kupata video zetu na zenu pia za kutokea hapa hapa kwetu.
Bado sijaelewa swali hapo.
Ndio, nimesema uwaambie washabiki wa The Dragon Music wasisahau kusubscribe channel yenu, au pia wasisahau kusubscribe channel ya KBTV ili wawe wanapata video zetu za hapa na nje hapa.
Mashabiki wa The Dragon Music wasisahau kusubscribe channel yetu. Kwa kuwa sijui kama mipango yetu itakuwaje hadi channel iwe juu.
Hivi nyie kwenye YouTube channel yenu mna subscribers wangapi?
Wako wengi tu, karibia kama 50 hivi na
Kitu kama hicho. Vizuri sana. Na pia ndugu yangu nije niseme kitu kimoja. Hivi YouTube channel yenu ina miezi mingapi?
YouTube channel bado haijawa hata na miezi 4. Kwa sababu Yeah.
Iko kama kwenye 2-3 hivi. Na yupi kati ya nyie na meneja wenu yupi anaimiliki hiyo YouTube channel?
Anaimiliki channel yetu ni meneja mwenyewe.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo yeye ndo anatoa ratiba za kuposti na nini.
Yeah.
Sasa ni mpaka leo mna subscribers wangapi kule YouTube?
Ni karibuni 50 na.
Ndio.
Yeah.
Kwa tutegemee vitu vizuri. Hivi una lolote la kuambia mashabiki ili kuwahamasisha labda kuhusiana na YouTube channel yenu?
Naweza nikawaambia kiukweli wenyewe watupe moyo sisi kwanza, kwa sababu shabiki ndiye anayempa moyo msanii. Yeah. Yaani naweza nikawaambia watupe moyo sana sana ili YouTube channel yetu iwe nzuri.
Ndio.
Yeah.
Basi pia waambie wasisahau kusubscribe channel ya The Dragon Music pia na channel ya KBTV ili wawe wa kwanza kupata video zenu na pia video zetu za kutokea hapa camp na nje ya camp.
Okay. Msisahau kusubscribe channel yetu ya KBTV na channel yetu ya The Dragon Music. Kwa hiyo ndio hivyo mashabiki. Sisi mnao tuona hapa ndio wasanii wa The Dragon Music, tupo pamoja sana.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Ndugu yangu, labda kuna lolote la kuhusiana, labda una neno lolote la kuambia mashabiki zako pia, na labda una neno lolote la kutujuza sisi ambao tunakuangalia pia na wanaoangalia kamera za KBTV.
Mimi najuza tu mashabiki wasubiri video ya Mwele Achi. Ni video nzuri sana, watakuja kuiona. Kama hivyo tu yani.
Pia waambie wasisahau kusubscribe channel ya KBTV pia na channel ya The Dragon Music.
Pia nataka kuwakumbusha mashabiki wasisahau kusubscribe channel yetu ya KBTV na channel ya The Dragon Music ili wawe wa kwanza kupata vitu vyetu. Yeah.
Vizuri sana. Labda kuna lolote kabla hatujamalizia, labda kuna lolote lile la kuongea, labda mna lolote la kuwajuza mashabiki zenu pia na mashabiki wa KBTV, mnaweza mkaniambia. Hamna lolote. Na ngoja niseme mimi ni Isaac Stumaeladi, nyuma kamera yuko Dorenzo Mnyama. Asante sana.
KB TV Online. Baklasi.
Yetu so